Hii ni video aliyoshare Ally Kamwe akienda live kuonesha mashabiki wa USM Alger wakiwa nje ya hoteli walipofika Yanga. Mapema waliwasha mafataki nje hapo na kupiga sana kelele kwa lengo la kuwabugudhi Yanga, ikiwa ni kuelekea siku ya kihistoria hii leo. Yanga wanaingia katika uwanja wa ugenini wakiwa hawana cha kupoteza, kwani walipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa magoli 2-1 kwenye fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, na leo hii wanaenda kuandika historia nyingine. Lakini hao ni mashabiki wa USM Alger wakiwabuguzi Yanga kwenye hoteli waliofikia huko Algeria. Yanga watakwenda kufanya nini japokuwa wamekutana na changamoto hii? Ni swala la kusubiri na kuona Yanga wanaweza wakapindua matokeo kwenye fainali hii ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kuandika historia nyingine mpya kwa timu zetu za hapa Tanzania. Kwa maana kwa timu zetu za Tanzania hakuna timu ambayo imeshawahi kutwaa ubingwa wa kombe lolote la Afrika, yaani CAF, iwe kombe la shirikisho barani Afrika au kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba, wao walishatolewa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika na bingwa mtetezi Wydad Casablanca kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Kwa wakilishi wa sasa ambao wamesalia ni Yanga na wako hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wanaingia katika fainali yao ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa tayari kwenye fainali ya kwanza wamepoteza kwa magoli 2-1. Yanga watakwenda kufanya nini? Ni swala la kusubiri na kuona.